Ya, ni Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa movement ya Samialism, Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Sisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupa ya kusema ni hizo tu ala nne alizoasisi ambazo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Na tumeendelea kumwona Mheshimiwa Rais katika upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki na ujirani mwema. Na tuko mbioni kama navyosema kuwaletea jarida ambalo litachambua hizi ala nne tuzione kijamii, kisiasa, kiuchumi, diplomasia, kiutamaduni na kimichezo. Na katika kuendelea kuongelea huu Samia, hatusahau kuongelea miradi iliyotekelezwa awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Leo nitaongelea mkoa wa Kagera. Kama tunavyoona pia Kashuagara. Niko na Kashuagara, hii ni dawa moja nzuri sana inasafisha tumbo. Na tunapoongelea mkoa wa Kagera hatuwezi kusahau vitu kama hivi. Kule mkoa wa Kagera bwana, yupo Mheshimiwa mkuu wa mkoa Kagera. Huyu ni Ajat Bi Fatuma Mwassa. Huyu mama amekuja na baraka. Unajua tunaposema baraka kule Kagera wanasema yaijane milembe. Maana yake ukiwa nyumbani akija mgeni mara pap mwanao akaja anasema sasa tunakwenda kununua uwanja sehemu, kule Kagera wanasema mgeni amekuja na baraka. Sasa Bi Fatuma Mwassa huyu ni Ajat yaijane milembe au amekuja na baraka kule mkoa Kagera. Mkoa Kagera sasa hivi kumechangamka, tunaona, na kuna wakati alikuwa na mkutano alisema kwamba kuna mambo ameyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mkoa Kagera, amevunja rekodi, hayajafanyika kuanzia uhuru. Ni yapi? Kuna ujenzi wa stand ya kisasa kule mkoa Kagera, lakini pia kuna ujenzi wa soko kule mkoa Kagera. Kulikuwa kuna soko pale limekuwepo toka muda mrefu sana. Yaani ukienda Kagera soko lile lile, ukienda Kagera soko lile lile pale Bukoba mjini. Na sasa kuna soko la kisasa limejengwa, na hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia wasaidizi wake. Tunaye mbunge pale Bukoba mjini, huyu ni Advocate Byabato, lakini pia wakuu wa wilaya, bila kumsahau mkuu wa mkoa Ajat Fatuma Mwassa. Na tunaona kuna kingo za mto Kanoni, lakini pia kuna barabara zimeendelea kujengwa pale mkoa wa Kagera. Kwa ujumla naweza nikasema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Kagera ametekeleza na ametekeleza tena. Baki na sisi Samialism, Malkia wa Amani.